Na huku msimu wa kuvuna kahawa ukiwa unabisha hodi kaunti ya Meru, wakulima sasa wameelezea hofu yao ni kufuatia ongezeko la wezi ambao hujikusanya kila msimu huu na hivyo kurejesha nyuma shughuli nzima ya kilimo cha mmea huo. Wakizungumza na NTV Mashinani, wakulima hao wameonya kuwa ikiwa serikali haitazingatia ama kuingilia kati suala hilo, basi itakuwa vigumu kuboreka kwa sekta hiyo.
Huku wakulima wengi wa kahawa kutoka hapa kaunti ya Meru wakitarajia kuvuna mazao yao kuanzia mwezi ujao, wengi wao wako na wasiwasi wa kupoteza mazao yao kwa wezi ambao wamekuwa wakivamia viwanda vyao.
Niliambiwa kuja uone factory imeibiwa. Kufika kwa factory nilifika saa 3, nikakuta hakuna kahawa hata kwa minanda, kwa store wamevunja, wamechukua kahawa kwa store, wamechukua kahawa kwa minanda. Kutafuta watchman nikakuta amefungwa na ameuliwa. Niliambiwa kahawa imefanana kama punda, huwezi ifuata.
Pengine Bwana Marete, naona kwamba kahawa yako imekomaa vizuri sana. Wewe kama mkulima, hofu yako ni gani?
Mimi kama mkulima, wakati huu unaona kahawa yangu sasa imekomaa, kuanzia next week tunaanza kuvuna. Sasa hofu yangu ile niko naye sana ni tumekaa na hii mambo ya kahawa, tunapeleka kwa factory, mara huu imeibiwa. Sisi wakulima ndio tunagharamia. Sasa nauliza serikali, kwani ilienda wapi? Kahawa inaibiwa, masikia factory imeibiwa, mtu ameuawa.
Sasa tunavuna kahawa na sana sana inaibiwa kwa huko kwa minanda. Ikitolewa kwa simu jioni, usiku inaibiwa kama ikiwa na maji. Inafuatiliwa ikapotelea hapa hapa hapa. Na tunajua inaibiwa kwa kateosi wale wako na factory zao.
Changamoto ile kubwa kabisa kwa naiba kahawa ikiwa kwa minanda, ikiwa hata bado kukauka kabisa na ikifuatiliwa iwezi ikapatikana.
Umetumia ndawa, umelipa watu wa kuvuna, umelipa watu wa kufalilia, na hii hasara yote ukisikia kahawa imeibiwa hakuna kitu utalipwa, na kama utalipwa utarudi nyuma sana, kwa sababu hiyo pesa yote umetumia hutaweza kurudisha.
Sababu ukikuja pale kwa factory kuna ile tunaita P1, parchment 1 the best. Hiyo ndio wao wanachukua, alafu wanaacha ile mbaya. Kwa hivyo ni wakulima ambao ukiona kwa umbali ni watu wanajua maneno ya kahawa, wanajua soko za kahawa na wanajua nini kinahitajika kwa kahawa. Tumepoteza kahawa ya zaidi ya milioni 30 since wizi wa kahawa uanze 2020.
Wakulima hawa sasa wanaiomba serikali kutafuta njia mwafaka ya kupambana na wakora hawa. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka hapa kaunti ya Meru, langu ni Sam Wanyoike.